To my channel. And also press this bell icon.
Sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike wanapatikana Kariakoo. Unaweza ukafika ili kuweza kuhakikisha kwamba unamtafutia shemeji yetu, lakini pia mama yetu mzazi nguo ambayo inaweza kumstiri mwisho wa siku akaweza kupendeza. Mbele yangu nipo na shabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki lialia, shabiki ambaye unaweza ukasema ni mbishi. Mbali ya kwamba Simba inafanya vibaya, yeye ameweza kuona kwamba nitatinga uzi wangu na nitatembea mtaani kifua mbele. Kwanza hiyo jeuri umeipata wapi?
Kwa majina naitwa Derio Pacha. Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki, yani shabiki wa Simba kindakindaki, yani damdamu. Wanakuambia kata inatoka damu, kata inatoka damu. Kwa hiyo wale wana Simba wananielewa kwa kauli hii. Mimi bana naiamini timu yangu sana. Ukiachana na matokeo yaliyopita ya mechi hizi zilizopita, mechi tatu Simba ku drop point na kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa na kutolewa kwenye michuano ya Azam Federation Cup katika hatua ya robo, bado mimi nina imani na timu yangu Simba, na imani sana. Simba kina Fredi, Simba kina Chama, Simba kina Jobe,
Simba Mangungu.
Simba ya Mangungu lazima makina Mangungu hawa tunawazungumzia sasa hivi, lakini kuna hatua kubwa tumepiga kupitia hawa kina Mangungu. Tumekuwa tukiwaona wakina Mangungu hawaonekani fronti, wanaonekana watu wengine, wanaonekana kipindi ambacho Simba anakuwa anapata matatizo ndio tunaanza kuwazungumzia wakina Mangungu, lakini kipindi cha furaha wakina Mangungu tunakuwa hatuwazungumzii. Simba imefanya makubwa sana mpaka kufikia hatua iliyopo hii. Watu wanazungumzia vibaya pale Simba anapo drop point, anapotokea kapoteza. Simba ni kama binadamu hivi. Kuna siku anaamka vizuri, kuna siku anaamka vibaya. Kwa hiyo ukiwa unaijaji timu siku inapokuwa inashinda tu unafurahi, lakini nyakati ngumu timu na simu inapokuwa inafanya vibaya wewe hauko nayo, wewe sio mwana Simba kindakindaki. Ili uwe mwana Simba kindakindaki lazima uwe unaelewa nyakati tatu kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusare na kuna kupoteza mechi. Kwa hiyo ukishaelewa matokeo hayo matatu, kwa hiyo unakuwa uhangaiki, unakuwa ni mwanamichezo uliokamilika, una hizo full package, yani kushinda, kusale, na kutoa na nani na kufungwa. Kwa hiyo ukiwa unaelewa hivyo basi unakuwa shabiki uliokamilika. Huwezi ukavua jezi kwa sababu Simba kafungwa sio na Al Ahly, ukavua jezi kwa sababu Simba alifungwa na Yanga goli 5, au ukavua jezi kwa sababu Simba alipoteza na Mashujaa. Utakuwa bado wana Simba hujakamilika katika ushabiki wako. Sisi wana Simba kindakindaki tunaizungumzia Simba kwa mapana na tunaiona Simba kwa mapana. Hii hatua tuliofika sisi mpaka tunakuwa club namba 5 Afrika, tayari kuna vitu tumevifanya huko watu wameviona. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa hatuhadaiki na haya mambo wanayofanya wenzetu, wanaogopa kuvaa jezi, wanaogopa kuja uwanjani. Sisi tuko hivyo, hatuko hivyo. Ndio maana leo tunavaa jezi na tunakuwa tunajiamini.
Hebu tuanzie hapa. Simba inaonekana kama imepoteza mvuto. Simba inaonekana kama ile Simba ambayo ilikuwa inaogopwa sasa hivi hata kina Ihefu wanaing'ang'ania kuweza kucheza nayo. Shida ni nini ambayo Simba inaonekana kama sasa hivi ni timu ya kawaida, Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri na inawika vizuri barani Afrika?
Kwanza niwakosoe sana. Niwakosoe hao wanaosema Simba ni timu ya kawaida. Simba ni timu kubwa na Simba inatisha. Yaani sababu ya kufanya Simba iwe timu ya kawaida ni ipi? Labda nikuulize mtangazaji. Sababu ukiangalia katika mechi za ligi kuu, Simba kapoteza michezo miwili. Na mtani wetu kapoteza michezo mingapi? Simba kasare michezo minne, mtani kasare mchezo huo. Sasa sababu kubwa inayofanya Simba ionekane timu ya kawaida ni ipi?
Sababu kubwa, sababu ya kwanza ni Simba kutofikisha yale malengo ambayo kila msimu huwa inajiwekea. Sababu ya pili ni kuweza kutolewa na Mashujaa ambayo inaonekana kama ni Mashujaa ile ambayo ni unga unga, lakini pia sio unga tu, Mashujaa ambayo ina wachezaji 9 ndani yake. Sababu ya tatu ni kuweza kuwepo na mwendelezo ambao hauwatamanishi au hauvutii wachezaji kuweza kucheza ndani ya pichi.
Ukizungumza kimpira tutazungumza kimpira, lakini ukizungumza kishabiki tutakwenda kishabiki. Simba ni timu ambayo inafanya vizuri, kuwa na consistency kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa. Consistency, yani 4 season una consistency, unaapia katika michuano ya robo finali, sio jambo dogo. Ni jambo ambalo watu wengi walikuwa, kwa mfano juzi tu hapa majirani zetu hawa, watani wetu hawa wameingia makundi, lakini imekuwa sherehe kubwa sana, kama unaona wamefanya wonders. Lakini Simba ninaapia 4 years katika mashindano yale yale ya klabu bingwa, 4 years, alafu na msimu mmoja na pia kwenye shirikisho.
CAF Champions League na pia umeona. Sasa huyu mtu wa kuibeza Simba anaibeza vipi? Unajua kuwa hawa wenzetu Al Ahly, Mazembe, Mamelodi, Wydad walikuwa hawakufika hapo walipofika kwa safari ndogo tu. Ni safari ya muda mrefu, ilikuwa ni mpango wa muda mrefu sana. Ndio maana tulimuona Ahly anaapia sana, anakuwa ndio bingwa wa muda wote wa Afrika katika mashindano yale. Umeona? Haikuwa kazi ndogo. Kuna mambo alifanya muda mrefu, ndio maana akawa anaweza kuapia kila siku kwenye finali, nusu finali mpaka anachukua kombe, anakuwa mtu anayeongoza. Simba kuapia kwenye katika hatua ya kwanza ya robo finali, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, halikuwa jambo dogo. Tulikuwa tunasota kwanza kuingia makundi. Tumesota sana kuingia makundi. Tumeweza zoezi la makundi, tumeliweza tukalipush. Tukaanza kusotia robo finali. Tukaanza kuapia, toka tumeanza kuapia robo finali mpaka sasa hivi consistency misimu minne. Ukiibeza Simba kama ni timu mbovu ya kawaida kama Mashujaa hatua hii ambayo tunazungumzia wenyewe wameshafika. Azam hatua hii ambayo tunazungumzia Simba wameshafika. Yanga kuapia mara nne kama Simba kafanya. Kwa hiyo unapoibeza Simba uje na vigezo, uje na facts. Yaani unapokuwa kuizungumzia Simba uje na zile facts kwamba mimi sasa nataka nizungumzie Simba kwa mapana haya, kwamba Simba ni mbovu kiasi sehemu hii. Unaizungumzia Simba ambayo inaweka malengo ya kufika nusu finali, unasema timu hiyo ni mbovu. Unakuwa una akili kweli? Mtu anayezungumzia
Ipo hii hapa Simba. Simba kitu ambacho kinaihukumu ni performance ya Simba yenyewe katika misimu mitatu minne ambayo imeweza kupita. Simba ilikuwa bingwa zaidi ya mara 4 mfululizo. Simba imeweza kufanya vizuri, yaani ilikuwa ikicheza mchezo mzuri, lakini pia Simba ilikuwa na wachezaji ambao unasema yes, hapa Simba imecheza mpira na kitu kimepigwa ndani ya pichi. Lakini Simba sasa hivi ukiangalia wachezaji ambao wanasajiliwa hapo ndo mwanzo, wachezaji ambao wanasajiliwa kila usajili, kila dirisha kubwa la usajili, dirisha dogo la usajili, wanatoa watu, wanaleta watu. Usajili haujapiki kama ule usajili wa kipindi kile. Lakini pia kupoteza kwa mara mbili mfululizo kombe la klabu bingwa barani Afrika, kombe la NBC Premier League ni kitu ambacho nacho bado kinahukumu Simba kwamba Simba hii ya msimu huu ni Simba ambayo sio Simba ambao wengi walitegemea.
Kwanza nataka tujue kwamba katika mashindano yote yanapokuwa yanaanza, timu zote zinajiandaa. Timu zote zinajiandaa kupambana kwa ajili, na lengo la timu zote zinapokuwa zinajiandaa ni kuchukua title au ile cup ambayo inakuwa inawekwa kwa ajili ya kugombea ile. Kwa hiyo champion contender wa kombe hili hapa mara nyingi ni Simba na Yanga. Hizi timu zingine zinakuwa zinajaribu kufikia hatua ya tatu, hatua ya nne, lakini hawa wanaokuwa wanagombania kikombe hii misimu mingi tumekuwa tumezoea ni Simba na Yanga. Umeona? Azam anakuja anatoa na boost changamoto, lakini anakuwa hafiki kwenye yale malengo ambayo wameweka wenzake kule juu. Hasa ukiangalia kila timu inakuwa imeweka malengo. Timu zinasajili, zinaweka malengo. Simba ni kama binadamu ambaye kuna siku anaweza kuamka vizuri, kuna siku anaweza kaamka vibaya. Kipindi ambacho Simba alikuwa anachukua back to back misimu minne, anachukua kombe hilo la ligi. Yanga alikuwepo, Azam alikuwepo, wote walikuwepo, umeona? Kwa hiyo kadri Simba anavyozidi kuchukua, kuna siku Simba anaweza kaamka vibaya, wakachukua wengine. Hiyo haiondoi ubora wa Simba kwamba Simba amekuwa si bora. Hapana, kuna siku unaamka vibaya. Wewe mtangazaji, kuna siku unaamka vibaya kazini. Kuna siku naamka vizuri, bana leo sijisikii mwili wangu namna gani, siwezi kufanya kazi. Lakini kuna siku naamka bana una nguvu na morali ya kufanya kazi, si ndio? Sasa ni kama Simba tu kwamba kuna kipindi ambacho Simba hawezi, kama ukiwa ni mwanamichezo na unajua michezo vizuri, Simba hawezi akachukua kila siku hilo kombe. Kuna timu zingine ambazo zinawekeza, zinapambana kuweka kuna nini, kupambana kusajili wachezaji wazuri, uongozi mzuri, nao wanapambana kwa ajili ya kufanya hivyo. Ndio maana Yanga naye kafanya kama vile na akaweza kufocus na akachukua hii kombe naye back to back hapa misimu mingapi? Mitatu nafikiri, Miwili. Kwa baada ya kuchukua misimu miwili tumeona anapambana namna hii, atafute nafasi nani mara ya tatu. Lakini Simba sasa hivi tumekataa, tumesema haiwezekani. Huyu jamaa tumemlea, kumbe hizi kujisahau kidogo. Yaani wanakuambia mwewe akikunyea hajafanyaje? Hajakulenga. Inatokea bahati mbaya. Kwa hiyo misimu hii miwili ni bahati mbaya. Tunaelekea kwenye msimu huu hapa wa tatu ambao Yanga anataka achukue cha tatu, ya sisi Simba tunaambia hapana. Hiki tunakichukua sisi. Haiwezekani. Kwa sababu Simba kajipanga. Amejipanga japo msimu ulivyoanza kuanza vizuri, tumeona ile kampa kampa tena inapotea, ile chemistry kidogo ilipotea, lakini baada ya kuja Al-Haq Benchika kuna kitu kimeonekana, kuna kitu kikubwa kimeonekana kwamba Simba imebadilika, ile fighting spirit imekuwepo, tumeona ile morali ya wachezaji imerudi. Kudrop mechi tatu, kupoteza mechi tatu hizi hapa zilizotoka kwenye mashindano haitubadilishi kuwa sisi ni Simba. Tunaweza tukarudi uwanja wa mazoezi, tukajitafuta, tukarudi tena uwanjani tukaja kudeliver kitu kikubwa kuliko kile pale kilichowahi kutokea kwenye mechi za nyuma.
Ukitazama kikosi chako sasa hivi ni kama kikosi kinatupiwa kelele nyingi kuanzia katika uongozi. Mashabiki wengi, kelele nyingi zimekuwa zikipigiwa kwa Mangungu na Try Again kwamba Mangungu na Try Again ndiye ambaye wanaizamisha Simba kuwa katika hili jahazi baya ambalo limeweza kufikia sasa hivi Simba. Wanasema Mangungu sio mtu wa mpira, Mangungu sio kama Engineer Hersi Said. Wewe unaona hawa watu wanahoja wasikilizwe au na wewe ni miongoni mwa hao watu ambao wanapiga kelele nyingi sana kuhusu uongozi?
Kwanza mimi katika mpira siamini kwamba viongozi ndio wanacheza mpira. Viongozi, yani mimi katika mpira siamini kwamba viongozi ndio wanacheza mpira. Naamini wachezaji 11 wa timu pinzani na wachezaji 11 wa timu husika ndio wanaocheza mpira uwanjani. Kwa hiyo sina hizo imani kwamba kuna wachezaji wa viongozi nao wanacheza mpira. Mimi naamini viongozi wanatekeleza matakwa ya timu. Kocha anahitaji nini? Wanamsajilia wale wachezaji, wanamletea wale wachezaji. Baada ya wachezaji kuja katika timu, wachezaji ndio wanatakiwa wafanye ule wajibu sasa wa yale majukumu yao. Umeona? Kwa hiyo Mangungu tumemuona ni mwenyekiti wa Simba na kipindi chake cha mwenyekiti tumeiona Simba inaapia kwenye mashindano mara nyingi ya kimataifa. Tumeona katika ligi kuu kuna muda unakuwa hujaamka vizuri, hiyo ipo. Lakini ukichukua lawama, ukachukua lawama za mambo ya uwanjani ukampelekea kiongozi, unakuwa unafeli. Ifike hatua kwamba tujue kwamba wanaocheza ni uwanjani ni wachezaji. Kama inatokea siku hawajaamka vizuri, wale ni wachezaji, tukomae na wachezaji wafanye vizuri. Lakini vile vile ukiwa mwana Simba damdamu, kama wewe ni unaipenda Simba na unaijua Simba vizuri, basi uje ushauri, kama una jambo lako linakukeleketa baada ya Simba kufanya vibaya, njoo lete wazo lako. Kama kuna viongozi unaweza kuwafikia na mawazo yako, peleka yale mawazo yakafanyiwe kazi, ila usiende kwenye media, kwenye vyombo vya habari ukaizungumzia Simba vibaya, ukaisema Simba vibaya, ukasema wala Simba hivi. Mara saa nyingine kuna mashabiki nimesikia mpaka wanasema wachezaji wasiende, mashabiki wasiende uwanjani, au kuna kiongozi ile siku hiyo Simba akifungwa viongozi hawatoki uwanjani. Umeona? Hizi si kauli na si kauli nzuri kwa mashabiki, kuhamasisha mashabiki wenzao kwamba wafikie hatua kwamba wanaweza kuambia mashabiki wenzao kwamba Simba akifungwa na Yanga viongozi hawatoki uwanjani. Huo sio,
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Endapo siku hiyo Simba atapoteza mbele ya Yanga, basi viongozi siku hiyo kwa Mkapa hawatoki.
hizo ni kauli mbovu na ni kauli za mashabiki wabovu ambao wanaikubali Simba ikiwa kwenye ikiwa ina win, lakini Simba ikiwa ina lose wanakuwa wako nayo mbali. Yaani ukiwa unaipenda Simba basi ipende katika nyakati zote, kwamba Simba kuna kipindi itapoteza, Simba kuna kipindi itasale na Simba kuna kipindi itashinda. Lakini kama ukipenda Simba katika matokeo ya aina moja kwamba Simba anaposhinda wewe ndio unakuwa nayo bega kwa bega, lakini Simba anapopoteza wewe unakuwa unaweza uko tayari kutoa maneno ambayo ya ajabu, basi wewe unakuwa si shabiki kindakindaki wa Simba. Unadiriki kusafiri na timu, unadiriki kwenda sehemu mbalimbali na timu, lakini Simba inapofanya vibaya mara moja au mara mbili, leo unadiriki kuziita media na ukaongea maneno, ukaikashifu Simba, ukawakashifu viongozi, wewe unakuwa sio shabiki.
Lakini nia hawa wanajiita wafia timu, wenyewe wanajiita wafia timu, sio wasaliti wa timu. Nia yao ni kwamba viongozi kuna sehemu ambapo wameweza kujisahau, na endapo mtatumia hii lugha kubembelezana, basi hamna mtu ambaye atakumbuka na kuweza kuhakikisha kwamba kuna sehemu aliweza kufanya makosa, basi aende kuyasahihisha. Wanapiga kelele ili kuweza kuitengeneza Simba ile ambayo ilikuwa ikicheza vizuri na kuwa tishio katika misimu kadhaa ya nyuma iliyopita.
Jamaa, mimi nimewaona wengi wanapambana kwenye media kuongea sana, wanakuwa maarufu. Baada ya muda mfupi wakishapewa posho zao wanabadilika. Hao sio wafia timu. Mfia timu ni yule ambaye ana hoja, una ajenda, una jambo la siri linalohusiana na timu yako kufanya vizuri. Basi ni jambo, timu imekukwaza kwa matokeo, wewe unatakiwa ufanye nini kama mwanachama? Nenda watafute viongozi. Mimi naona kuna sehemu kadha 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 tukizifanyia kazi timu yetu ita improve zaidi. Lakini kutoka kwenda kwenye media na kuanza kuzungumza kwa sababu mdomo unao wa kuzungumza na media zipo kwa ajili yako, ukaanza kuzungumza maneno mengi yasiokuwa na tija, yasiokuwa na maana, afu baadaye unajirudi unaanza kuomba radhi. Basi mimi sijakubaliana na hao mashabiki wa namna hiyo. Hao mashabiki sio mashabiki ndakindaki, ni mashabiki wanaozungumza tu ili mradi wapate ugali. Lakini baada ya kupata ugali wanakuwa wanakimbia. Lakini mashabiki wa Simba wanaipambania Simba uwanjani watakwenda, watafungwa. Simba ikitokea bahati mbaya matokeo kateleza kafungwa na Yanga, japokuwa haliwezi kutokea, lakini ikitokea maana yake mashabiki wale bado wako pamoja na Simba. Hawawezi kuwagusa viongozi, bali watashauri maneno mazuri kwa viongozi na Simba iweze kusonga mbele, sio Simba iweze kurudi nyuma. Maana yake fikiria Simba kafungwa na Ahly, Katolewa robo finali kule. Nyie mmekuja mmezungumza maneno ya kashfa. Simba malengo yake hayafiki. Simba karejea Dar es Salaam, kacheza na Mashujaa. Simba tena kapoteza mchezo ule, katolewa kwenye mashindano. Umeongea tena maneno. Simba akacheza na EF hapa juzi, ka draw maneno. Tunaelekea kwenye mchezo wa dabi, maneno yanakuwa ya namna ile. Wewe unaipa Simba nguvu au Simba unaizofisha?
Lakini kaka, mfano mmoja tu, ule mchezo wa mwisho ambao mliweza kutolewa katika misimu iliyopita dhidi ya Wydad, Simba ilitolewa katika ile michuano ya kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kauli ilikuwa ni moja, Simba imekufa kiume. Lakini msimu huu huoni hizo kauli. Kwa nini sasa wewe unadhani, mbona kama wewe ni ile chafu unasema ni safi na safi unasema chafu? Ndugu yangu.
Mimi nyeupe waga nyeupe, nyeusi waga nyeusi. Kuna muda tuzungumze kimpira. Sa mimi waga nachukia wale mashabiki wanaokuja kwenye media wakazungumza maneno sana ya kukera. Wewe ni mwana Simba, unaipenda Simba yako. Yaani mwanao akikukosea nyumbani, labda nikuulize, una mtoto? Una watoto? Una mtoto? Mwanao akikukosea nyumbani unaenda kumchapia kwa jirani, utamchapia nyumbani kwako na umfunze adabu? Hasa huyu shabiki anayetoka akaenda kuzungumza majambo ya Simba, akayazungumza kule kwenye media, umeona? Na wakati yeye ni mwana Simba kindakindaki, mfia damu, anaweza kukaa na viongozi, anaweza kukutana na msemaji akamwambia bana, hapa kuna hivi, tukajenga hivi, tukajenga hivi, akazungumza maneno ambayo ni mazuri, umeona, na timu ikafanya vizuri. Lakini akaenda kusema huko mbele za watu, kusema kwa wapinzani wetu, kila mmoja akajua ile weakness ya timu yetu. Umeona huyo shabiki huyo anajenga anabomoa?
Hajajenga.
Hawezi kujenga.
Hajapata nafasi ya kuweza kulalamikia.
Yaani mimi hata nikizaa mtoto wangu afu akawa na kichwa kikubwa, mimi kile kichwa nakiona kichwa kidogo. Ila kuna wengine watafika sema, mtoto ana kichwa kubwa, ila mimi kile kichwa nakiona kidogo sababu yule ni mwanangu, siwezi mwanangu kwenda kumtolea sifa mbaya. Yaani wewe ukienda kutoa sifa mbaya kule kwa watu wengine, manake wewe ujengi. Ukitaka kujenga, njoo ndani ya Simba, njoo ongea na viongozi. Kuna sehemu umeziona sehemu za kufanyia kazi bana, tunahitaji mshambuliaji, tunahitaji beki, tunahitaji defensive midfielder. Unaongea pale, timu viongozi wa Simba watakusikiliza. Na viongozi tunawajua viongozi wa Simba ni wakarimu, ni wacheshi. Ukileta hoja yako kama ni ya kujenga ndani ya Simba unasikilizwa vizuri. Lakini ukiwa kama ni mwana Simba ambaye wewe uko tayari kwenda kuchukua majambo na kuyapeleka hadharani kule kwa watu wengine, basi wewe hauko kwenye nia ya kujenga. Umeona? Kwa hiyo wanaotaka kujenga ni hao wanaokuja kwa Simba chini, wakakaa ndani, wakaongea, wakatengeneza mikakati, bana sisi tunaona tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hao ndio wanataka kujenga Simba. Lakini mtu yoyote ambaye anapiga kelele nje, si hatumsikilizi, na huyo sio shabiki ndakindaki. Na ndio maana unaona mashabiki hao wanaongea ongea sana. Tuliwakataa. Saa nyingine hata kuna matawi yetu tuliwafukuza. Tuliona bana hawa wanatuletea maneno mengi sana ambao hayajengi zaidi ya kuendelea kuwatia pressure wachezaji na viongozi. Lakini ukitaka kujenga timu, kaa pembeni, ongea na viongozi wako, kuna 1 2 3. Mimi kama mwana Simba, mwenye kadi, mwenye mwanachama naichangia Simba sehemu mbalimbali, nimeona kuna 1 2 3. Basi nikaona ni unasogea pembeni, mnaongea mambo yanafikishwa kwa viongozi husika, yanafanyiwa kazi. Juzi tumemwona rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Mo akizungumza bana, tutaangalia wa kumfukuza, tutaangalia nani wa kumwacha, kwenye Insta Live alikuwa akizungumza. Haya mambo anayazungumza lakini hayafanyii kazi kwa sababu anasubiria kwamba mambo yanapokaa vizuri, umeona, ndio ayafanyie kazi, umeona. Sasa kwa haya mambo yote yanayotokea ndani ya Simba, kama mambo Simba haiendi vizuri, inaenda vibaya, wapo viongozi wa juu wenye mamlaka husika. Wewe njoo fikisha, usifikishe kwa njia hiyo. Kama jambo unataka liende vizuri Simba, usifikishe kwa njia ya media. Nenda kwa viongozi wa Simba, bana kuna kadha kadha, mimi mwana Simba, harisi wa Simba, kuna jambo nimeliona, sio mamluki, una kadi yako ya wanachama na hiki na hiki na hiki, naona tukikifanyia kazi Simba itafika pakubwa na watakwenda vizuri.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo ambao upo mbele yenu, mchezo ambao una tension kubwa, lakini pia ni mchezo ambao endapo utaenda kukosa matokeo, basi hali ya hewa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba basi huenda ikawa sio nzuri zaidi ya hii ambayo ipo sasa hivi.
Kwanza nijazie kidogo. Simba wanauhitaji mchezo huu, yaani kuliko wanavyohitaji Yanga. Simba anauhitaji mchezo kuliko anauhitaji Yanga. Tunakumbuka Simba kapoteza, amedrop point ngapi? Amedrop mechi na nani? Na Ahly. Akatoka kwenye mashindano ya robo. Hilo ni pigo sana sana kwa wanasimba, maana tulikuwa tuna malengo ya kufika nusu. Amekwenda kupoteza dhidi ya Mashujaa, akatolewa kwenye mashindano ya Azam Federation Cup. Umeona? Ikawa pigo tena lingine kwa wanasimba. Yaani tukawa tuna maumivu mara mbili.
Baada ya hapo Simba kaja kucheza na EF. Mchezo ule umekwenda wamegawana point 1-1. Kwa hiyo Simba ana rekodi mbovu katika mechi tatu. Ana rekodi ambayo ni mbovu, ambayo sasa anataka kusaisha kupitia mechi hii. Yaani mechi hii ndio mechi ambayo inasaisha. Umeona? Hii ndio mechi ambayo inakwenda kusaisha makosa yote ya Simba. Kwa hiyo katika watu ambao tunategemea na katika mashabiki ambao wanategemea makubwa katika mechi hii ambao tuna 100% ya ushindi, mimi ni mmoja wapo, Delio Pacha. Naamini kwamba mechi hii hapa Simba anakwenda kufanya makubwa sana. Yaani kwa sababu kuna watu wanajiamini kwamba kwa sababu mechi iliyopita Simba alipigwa 5, wanaamini mechi hii hapa Simba tena anaweza kapigwa 5, 7. Kumbe wanasahau kwamba hii ni debi. Mechi ya debi ni mechi kubwa. Mechi ya debi ni mechi ambayo ina matokeo ya ajabu. Simba alimfunga Yanga, alimfunga Simba goli 5, Simba kaibuka 68. Simba kamfunga Yanga goli 6. Tena Simba kamfunga Simba ya kina Okwi Mafisango kamfunga Yanga goli 5, Yanga kaja kujibu juzi tu hapa goli 5-1. Kwa hiyo ni mambo ambayo yametokea sana katika mechi, tumeyaona, umeona. Baada ya kutokea katika mechi tumeona, kwa tumeweza kuzielewa hizi derby kama ni mechi za namna gani. Si mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Kwa hiyo anayekuja na matokeo yake mfukoni atarudi analia, na ndio maana semaji kasema njoo ukiwa na moyo wako mgumu, kwa sababu kuna watu watakuja na matokeo yao mfukoni wakiamini kwamba Simba alifungwa goli 5, alafu mechi hii inawezekana akapigwa goli 7, mwisho wa siku ataenda kuwashangaza. Simba anakwenda kushinda goli 3. Mashabiki nawaambia waje kwa wingi uwanjani, maanake mechi hii ni ya ushindi, mechi hii ni ya heshima, mechi hii ni ya kupeleka aibu upande wa wapinzani.
Mechi hii ni ya ushindi, mechi hii ni ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Ndivyo ambavyo shabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anaonekana hajatetereka, anaonekana kama hajakata tamaa, anaonekana kama bado anaiamini Simba yake na uongozi wa kocha wa mwenyekiti Mangungu. Ndivyo ambavyo ameweza kutamatisha. Tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike, wanapatikana pale Kariakoo. Hakikisha kwamba unapita pale ili kuweza kuhakikisha kwamba unapendeza, lakini pia unampendezesha yule ambaye unamthamini. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada, tuweze kuwatakia siku njema na dabi njema.